Habari za jioni, karibu tena Azam Complex. Ni ligi kuu ya kandanda Tanzania kwa vijana umri chini ya miaka 20. Ruvu Shooting wakikutana uso kwa macho na bingwa mtetezi wa ligi hii Mtibwa Sugar ya kupigwa mabao 3-1. Sasa wanakuja vipi katika mchezo wa leo? Walipigwa 3-1 na Mbeya Kwanza. Ruvu Shooting wanayo kazi ya kufanya mbele ya mabingwa watetezi Ruvu Shooting. Amini Mtibwa Sugar anapata picha ya pamoja mechi com, yani mechi commissioner na timu zote mbili chini ya uwakilishi wa manahodha na Mtanange unaweza kuanza wakati wote kuanzia sasa. Karibu sana Azam Complex, ni jioni nzuri, jioni murwa, mchezo wa tatu. Miongoni mwa timu ambazo zinacheza vizuri sana Ruvu Shooting walikionyesha hicho katika mchezo wa mwisho licha ya kupoteza, yani mchezo uliopita. Imesambazwa pembeni, mimina cross ndani ya box kule, lakini inakuwa ni goal kick. Imeshaiweka ni kwa Shelo Musa, ingiza mpira lakini anakwenda kumdisturb, inakuwa ni foul. Ni eneo zuri sana, kila ukikumbuka ubora na viwango vya vijana vya Mtibwa Sugar utagundua kwamba hii ni zaidi ya balaa kuelekea Ruvu Shooting. Imepelekwa moja kwa moja lakini imegonga ukuta, inakuwa ni kona. Jaribu kutafuta upenyo, Mtibwa napishana kwa staili aina yake, lakini mpira bado uko kwenye umiliki wao. Achia shuti lile, lakini inakuwa ni goal kick. Iliachiwa shuti kali hadi majaribio ambao waliyafanya katika mchezo uliopita na yakawalipa. Mpira sasa uko katika umiliki wa Ladack Juma Chasambi, ameipambanisha ndani juu ku lazimiana kuzuri Yasini Mohamed Kibwana Omar kontrol ya mpira sasa. Mtibwa Sugar mechana pembeni kwa Ladack Juma Chasambi. Chasambi imeingiza cross ndani kule, bombu linaendelea sasa. Ruvu Shooting penyeza pembeni kule, wapo chini wote na mwamuzi anasema ni kona bila shaka. Ameileta lakini anaiondosha Mtibwa na ipo katika umiliki sasa wa Rahimu Swela. Anaingiza cross ndani kule, nani ataicheza? Ruvu Shooting kwenye control yao bado anajaribu kusaidia Saidi Matora, ingiza kwenye box huku. Oh, ho, ho, ho. Rahimu Swela anaileta tena, bado nafasi nyingine kwa Ruvu, lakini anatuliza mawimbi ya bahari Razaki Shekimweri. Imeletwa katikati sasa ni Ladack Juma Chasambi. Amechagua kwa kuifikisha na imefika. Atafanya nini Mtibwa hapa? Nafasi hapa, Makambo amekataa Kibwana Omar. Ilikuwa ni pasi nzuri na move nzuri. Kinachoonekana hapa si cha bahati kwa Mtibwa Sugar. Timu zote mbili zina vijana ambao wana uwezo mkubwa sana kuchezea mpira. Flowing Ondole cheza juu kule, ni foul imefanyika. Rahimu Swela kwenda kufanya kazi ya ziada. Shelo Musa Shelo anaingiza juu. Rahimu Swela bado imo ndani ya box huku, ameipalaza mlinda lango Shekimweri. Amechekechwa mtu. Musa Mrisho sasa anacheza back pass, inapigwa pinpoint pass bila shaka, lakini uimara wa safu ya Mtibwa Sugar katika kuzuia hii umepelekea kufanya foul. Anahakikisha niko salama. Musa Mrisho, Mrisho gonga ukuta ule. Sylvester Otto ingiza ndani ya box kule, unaicheza Mtibwa bado imo ndani ya uwanja. Sylvester Otto anaingiza cross nyingine tena, nafasi kwa Ruvu. Ni Ladack Juma yule, yes, Chasambi ameipambanisha juu kule, nafasi nyingine wanaiseti Mtibwa, weka shuti ile, ni goal kick. Wameiwini ile Mtibwa, mpira wanaomiliki wao, ni vipi watafanya? Ingizwa ndani ya box, nafasi kwa Makambo limewekwa, wamekubali, anawatolea ulimi, anawaambia vipi, ni tamu ama si tamu? Athumani Makambo anawajaza, anafunga masikio.
Mtibwa wanashika uongozi katika mchezo huu. Athmani Makambo iliachiwa pasi nzuri ya kutangulia huko, akawazidi maarifa, akacheza heda nzuri sana ambayo ikamwacha chini Kibwana Omar akiwa hana cha kufanya, akabaki na maluelue tu.
Goli la kwanza kwa
Aliinua kichwa, wapi iweke, ikapitwa zima zima. Athmani Makambo, goli bora sana. Ruvu Shooting wako nyuma, Mtibwa Sugar namba zimebalance, hawa wameotea mara moja na wengine mara moja. Nini kitafanyika hapa? Mtibwa Sugar akitiririka kama mchuzi wa miwa ya Manungu. Nafasi hapa kwa Radak Juma, bado Radak, ni goal kick, anaambia wekeni pale. Radak Juma Chasambi alikuwa anawapapasa papasa, ilijaribu ya kwanza ikablock, ikawa imebaki tena kwa miguu yake, akajaribu kwa mara ya pili, lakini haikuwa nafasi tena ambayo ikazaa matunda. Kwenda kudisturb kidogo Flowing Undole. Itakuja ni cross ya gani? Cross ya aje, mikasi inapigwa, imefanikiwa kuleta cross ndani ya box huku, lakini anakaa vizuri Ruvu Shooting. Inakuwa ni kona, anajipanga imara Kibwana Omar, imeingizwa kona chini chini, unatoka nje mpira ule, inakuwa ni kona nyingine. Imeingizwa tena kona nyingine, lakini anaitoa nje Kibwana Omar, inakuwa ni kona ya tatu mfululizo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika namna hiyo, anatoka kifua mbele Mtibwa Sugar. Dakika 45 za kipindi cha kwanza, takwimu imepinduliwa kibao kile 50-67. Wako nyuma bao 1-0 mbele ya Mtibwa, akiingiza ndani ya box, weka kule, oh, Almanusura, ni goal kick, lakini imevurugwa mpango ule. Atafanya nini Sylvester Otto? Sylvester Otto na John John wamekutana, yuko chini Johnny Johnny Jobiso. Maisha yanaenda namna hiyo. Alikuwa anaingia kwa kasi kubwa sana Sylvester Otto, lakini Johnny John akasema hapana, nakomana wewe mpaka mpira wa mwisho, ajili kumpatia huduma ya kwanza. Hawa ni makocha Mtibwa Sugar, wao stress hawajawahi kuwa nazo. Inaingizwa nyingine tena ndani ya box kule, lakini haikuwa bahati kwa Abi Mikimba. Naambia tuongeze umakini jamani, tusije tukahukumiwa tukajuta. Amefanikiwa kupita ni Ladack Juma Chasambi. Ladack Chasambi ndani ya box, ni foul. Aliamua kufanya vile, kulikuwa kuna namna nyingine ingekuwa ni salama kwa upande wa Ruvu Shooting. John Kevin anakaza kamba mguuni, alikuwa anapelekwa mputa na Ladack Juma Chasambi. Masumbuko amegonga ukuta uliokuwa umewekwa na Ruvu Shooting, inakuwa ni kona. Imeshaletwa kati, kona iweka kichwa kile, inakuwa ni goal kick bila shaka. Mpira huko kwa Mtibwa Sugar sasa. Seth Brilliant inaweza ka-applyiwa hapa, weka shuti ile, lakini Kibwana Omar anakataa. Akili ilikuwa imemtuma kujaribu, anakwenda nje Jabiri Masumbuko na kiprasta kama msanii Neli, lakini kwenye eneo la pua, ingiza ndani, Nasri anakosea. Wanahitaji kuwa makini zaidi hapa. Mtibwa Sugar imeletwa chini huku ni kwenye nafasi, Mrisho mzuia Charles Yohana imo ndani ya uwanja bado, lakini yuko pale Nasri Kombo Mkumilwa ameshafika. Hajaelewa Abi Mikimba ni kwa nini mwamuzi alifanya vile. Yellow card kwa Abi Mikimba.
Alikwenda kupambana, kwenda kumng'ang'ania pale Nasri Kombo Mkumilwa, na akaupiga kwa hasira chini mpira baada ya kipenga cha mwamuzi. Mtibwa Sugar sasa wanaweka pembeni kule kuangalia ni vipi anaweza kapenya, ingiza ndani ya box huku. Takusindikiza mpira nyavuni. Kama alirudi tena, haya ameanzishiwa. Mpira uko ni kwa Ladak. Bado Ladak Juma Chasambi! Ni uwezo binafsi, alijipima akaona anaweza. Ladak Juma Chasambi anawakumbusha watu kwamba CV inazungumza. Ukisikia sisi ni mabingwa mara tatu mfululizo, sio kwamba tunabahatisha. Bao la pili kwa Mtibwa Sugar, alipambana akailazimisha pale pale, hakufikiria kutoa vipa swala nini, akapambana Kibwana Omar aliugusa, lakini akawa kama ameupa tiketi vile vile pia ya kuingia kambani. What a beautiful attempt. Nini kitafanyika hapa? Anajaribu kuingia ndani sasa, Mtibwa weke kule. Walipiga bao la ajabu la mazingira kufanana na haya mechi iliyopita. Huwezi kuwa na mashaka na kile walichokifanya. Liachia mguu kwa nguvu zote, vipimo vikakataa. Ni Saidi Kazi Salum yule. Ameruka kiunzi kile, imechana pembeni mpira ule. Watapata nini? Ruvu Shooting, tumbukiza mpira ule, lakini haijawa bahati. Robert Pius anamimina cross nyingine. Robert Pius wanaikontrol vyema, aweke kule. Oh, megonga mtambao panya. Alma Nusra Yahya Omar liko miguuni mwa, naingizwa ndani ile, cheza heda ile. Sylvester Otto inatangulizwa mbele kule. Makambo. Haya, Ladack Juma Chasambi tena ndani ya box. Chasambi, mwamuzi anasema nini? Ni goal kick. Alivyoweka mkono ule, alikuwa anaingia tena Ladack Juma Chasambi, lakini kwa marejeo ya picha hii ingeweza kuwa penalty. Haukuchezwa mpira, wanamalizaje? Dakika 90 zimemalizika Azam Complex, ligi kuu ya kandanda Tanzania.